Of the business of the House.
Wabunge wamerejea kutoka mapumzikoni na moja kwa moja kuanza vikao leo, huku BBI ikiwa moja ya mambo makuu ya kujadiliwa.
Administration of oath.
Leo hata hivyo kumefanyika uchaguzi wa kamati ya kuendeleza shughuli za bunge.
Expected to table the consolidated report in the House prior to commencement of the second reading.
Kamati iliyopewa jukumu la kuendesha shughuli ya BBI pia imezungumzia hatua ya koti kusitisha kwa muda IEBC kufanya kura ya maamuzi, ila imedai kuwa matayarisho hayajaathirika.
We have gone through the ruling yesterday. It does not affect us in any way at the moment because it did not stop us from taking the bill to the counties. It did not stop any debating of the bill in the counties, nor did it stop it in Parliament or even in Senate and in the National Assembly.
Kwa mujibu wao, wanatarajia uamuzi wa koti kufanywa kwa haraka ili kura ya maamuzi ifanyike Juni kama ilivyopangwa baada ya mabunge ya kaunti kuipitisha. Kamati ya BBI imesema kuwa itangoja kusikizwa kwa kesi mwezi mmoja unaokuja kabla ya kuamua iwapo watakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu.
There is inter-party hearing that is going to be there in another 4 weeks, which we are going to participate. After that is now when we can go to appeal. But at the moment, it has not stopped us in any way. We are continuing with the process, and we are hoping that by the end of this month, we are going to have done a minimum of at least 24 counties, and hopefully 37 counties will have passed it by the end of February.
Tayari mabunge ya kaunti yameanza kujadili mswada wa BBI, kaunti ya Siaya ikiwa ya kwanza kuupitisha. Mbali na BBI, miswada inayotarajiwa kujadiliwa katika awamu hii pia inatarajiwa kuwasilishwa bungeni, ikiwemo mswada wa kumng'atua naibu rais na pia mfumo wa ugavi wa rasilimali. Giverson Maina, K24, Nairobi.